Swali, kanisa lako ni la Mungu? Kama ni la Mungu lazima lifuate Habeli. Kama ni sio la Mungu litafuatana na nani? Na Kaini. Ndio makanisa mawili. Tuendelee. Sasa Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na 7 inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea wapi? Mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapaswa ufanye namna gani? Watu walio na tabia za Kaini ndio hawa. Tushuke chini waangalie mara moja. Walio na tabia za Kaini hiyo hapa. Ya kwanza, hawataki kuambia nini? Na hapa wapo. Ukimwambia ukweli unakuwa adui. Hata Paulo katika mahubiri yake katika Wagalatia 4:16 alikuwa anahubiri, akaona watu wanakasirika maana anawaambia ukweli. Halafu akauliza swali, nimekuwa adui yenu kwa sababu nimewaambia ukweli? Lakini niwaambie, lazima useme ukweli hata kama unafanya namna gani. Ukweli unalumizaka. Na ushaambiwa ukalumia. Hakuna kitu kinauma kama nini? Ukweli. Sote tumeambiwa ukweli tukafanya nini? Tukaonesha katabia kanani? Kakai, kakukasirika. Lakini hatukasirike, ukweli unabaki kuwa nini? Utautosha. Ndio maana hata haya makanisa tuwahubiri, mukasirike, mfanye namna gani, ukweli utabaki kuwa. Sasa tunawahubiri badala ya kuacha, wanachotuambia ni kitu gani? Oh, nyie kazi yenu ni kuhukumu. Nani alikwambia tunahukumu? Ukisoma Timotheo wa pili 4:2 nasema fundisha, hubiri, hamakia, kemea. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhamakia makanisa yaliyoasi na wasabato ambao hawataki kutembea na ukweli, lazima nao tufanye nini? Ndio maana wakikwambia vaa vizuri, ukatae, ukubali, ni vibaya ili uliovala nini? Lakini tuulizane, unajuaka soda namna gani? Soda unamjuaka namna gani? Kwa teni yake. Mnajuaka jia kutenia? Na kahaba unamjuaka namna gani? Sasa umevaa kama kahaba, tukikuita kahaba sisi tumevaa makosa. Maana we mwenyewe umetangaza huko nini? Alafu wengine wanasema, oh, unaona Mungu anaona moyo haone nje. Nani alikudanganya? Kwanza Biblia katika Mathayo sura ya 12 inasema kwamba c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Kwa hiyo cha ndani kinaonekania wapi? Kama ndani kunaoza, lazima na nje tuone kwamba kunafaa nini. Kwa hiyo ukivaa ya kufika hapa, najua ndani umeoza. Wakati walisoma kitabu kinaitwa Le Bonheur chez Soi, page 85 na 86. Wangapi washaisoma mpaka 87? Inasema kuhusiana na watu wanaotia mameshe, maplante na kuvaa ovyo ovyo. Inasema hivi: ukiona mtu anavaa vile, anajipamba vile, anaenda tembea tembea tu njia tu wa watu hana shida, kile kitabu kinasema hivi, nous avons tous les raisons de croire qu'il y a quelque chose qui ne va pas dans sa tête. Nimewambia page 85, 86 na 87. Msiende sema niko nasema vyangu. Yaani mimi nikikuona tu najua kumbe ndani ya kichwa kuna vitu haviendeki. Ndio maana mtu akikuhubiri usikasirike, bali sikia mashauri. Hata kitabu cha Mithali kinasema, mwanangu yasikilize mashauri. Ndugu zangu, hatuhubiri ili tujipendeze. Ni kukwambia ukweli.
Hata ukuumize, lakini ujue ni ukweli. Sasa ni wewe ujue kama utakubali au utakataa. Wanajifanya wanajua. Tuendelee. Sasa shida yao ndio hiyo. Isaya 30 verse 9 mpaka wote nasema, kwa maana hawa ni watu waasi, watoto wasemao nini? Uongo, watoto wasio taka kuisikia sheria ya nani? Ya Bwana. Waambiao waonaji, msione, na manabii msifanye namna gani? Msitoe unabii wa mambo ya haki. Sasa wanasema tuambieni mambo laini, hubirini maneno ya maneno ya danganyayo. Yaani nikwambia uvae kisu unataka, ukule kisu unataka, uvae Na haya makanisa ndio watu wanapenda sana. Na wanaoyapenda ni wanawake. Ndio hapana? Utakuta wanawake ndio, maana wanaume hatuna muda. Mwanaume anafanya kitu kwa kufikiri. Lakini mwanamke kama akili zao wanazitiaka wapi? Sijui. Wao wanasombwa tu na kila upepo unaofanya nini? Hapana, anza chunguza. Kile kitabu tu cha nani cha hiki tu. Le Bonheur chez soi. Chapitre ya L'ère diminue. Ushaisoma? Hai inasema kwamba ule mtu mwanavala ya mfupi anaonesha kwamba na akili yake ni ya mfupi. Sasa unashinda kuna hangaika naye. Umemwambia hataki kusikia. Unajua akili yake ni ya. Ni kitabu ambacho nakipendaga sana. Mimi naona mwalimu wa nyumba iko nacho, ubarikiwe sana. Hicho kitabu mkisome ni kizuri sana. Sasa hawa nao wanataka uwafundishe kile wanachopenda. Mpendane. Haleluya. Bwana Yesu atakuja kutuchukua. Hakuna kanisa, kila kanisa kutatoka nini? Nani alikudanganya? Ila andiko ulisoma wapi ndani ya Biblia? Oh, kanisa ni roho ya mtu. We, ulisoma wapi? Kanisa ni roho ya mtu. Ukiona uko hivyo na kanisa lako haliamakie dhambi, ujue ni dini ya nani? Ya Kaini. Maana Kaini alipohamakiwa akawaka hasira. Tuendelee. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza na pili nasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikataa nini? Wataikataa nini? Imani, wasikilize roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Oh, kunywa kadogo. Kunywa kadogo. Kwanza mutaratibu wa Mungu hakuna kwa Mungu alisema tukunywe kidogo. Alisema tukunywe maji kwa wingi. Sasa wewe unakwambia kunywe kidogo. Je, nini wanaipunguza kwa ya kidogo? Hauwezi jiuliza hata. Ni maana najua ile inakuua. Akiona kinakuua sasa hataki ukufe haraka, anakwambia kunywa kadogo. Usilewe. Hao ni wajanja, wanasema wanachomwa kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Yeye anajua anachokwambia, maana dhamiri yake inamwambia anakufanyisha nini? Makosa. Ndiye anakwambia kunywa tu kaprimisi kidogo usilewe. Ule iko mbutiki. Ile kanisa ni butike ya mtu, iko anatafuta nini? Chakula yenye atakula usiku. Maana kama watu hawaingie mule, busika talala njaa. Ndio utaangalia hata akija kwako kunyumba kukuombea lazima mpatie envelope. Mimi nadanganya watu ya kule. Watu mnaenda kule, mimi nadanganya. Mchungaji akifika kwako lazima envelope itoke imsindikize. Kwa Wasabato umeona vile? Kwa maana sisi wahubiri wetu sio wahubiri wa nini? Sio wa mshahara, sio wa mshahara. Wengine wanajitafutia hongo, ni kuwahonga tu ili tuendelee. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, nataka uangalie wewe uko katika kanisa gani? Ni la Kaini au ni la?
Habili. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake, akafanya namna gani? Nitakapomaliza kuna wimbo mliwahi kutuimbia hapa siku mlikuja, inaitwa tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio? Ni nyie au ni wanani? Muiandae, nikimaliza mtaimba. Au hamtaikumbuka? Hamuijue, muiache. Sawa, muiandae. Kaini akamwinukia Habili nduguye, akafanya namna gani? Swali, kwa nini alimuua? Yohana anajibia, Yohana wa kwanza 3:11-12 anasema, maana hii ndiyo habari mliosikia tangu mwanzo kwamba tupendane sisi kwa sisi, sio kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Ndio swali tumejiuliza. Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa. Nikwambie ndugu yangu, tabia zako nzuri ndizo zitasababisha watu wakuchukie. Ukikaa tu miongoni mwa watu ambao ni waovu, lazima utachukiwa, kama wewe hauko mwovu kama wao. Nitoe mfano. Nani mwenye mnarudia watu ambao wanakunywa pombe, mnawajua? Anaweza kuuzia Fanta? Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yao ni ya giza, yako sio ya nini. Na niliwahi kuambia wakati sasa unataka kula kamkate unaombaka ka chakula. Eske pombe wanaombaka? Sababu gani? Wanajua Mungu haiko pale wenyewe. Ndio maana kwa sababu ya matendo ya Kaini akamua nani? Habili. Na wewe utakapo tu ukitaka tu upambane na shetani, onesha tabia nzuri, utaangalia. Na wale waliokuwa marafiki zako ndio watakuchukia wako kwanza. Huyu anajifanyaka Mkristo. Ehe, madada wewe tulalamikiaga tuko kanisa. Ukimshauria achana na higarso garso, ehe, shangani pesha. Ndugu zangu, tuachane na tabia za nani? Za Kaini. Tufuate tabia za Habili. Tuendelee. Sasa hii mambo ya Kaini kila mtu ameona katika maisha yake. Lakini pia mjue kwamba Kaini na Habili nimewambia ni dini mbili tofauti. Na Kaini alimuua Habili kwa sababu ya tabia zake mbaya. Habili anaonyesha tabia nzuri, anauawa. Na vivyo hivyo mbele tunakoelekea kuna hatari kubwa mbele. Watu wa Mungu mnakwenda kuteswa kwa sababu mmefundisha ukweli. Ukiendelea kufundisha ukweli, itafika kipindi shetani anakwenda kuwaka hasira, mtateswa. Na kama uko ndani ya hili kanisa hujiandae kuteswa, uanze toka mbele ya wakati. Maana kama unajua utasalimika, hauwezi. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari 12 anasema kwamba kila mtu anayetaka kuishi maisha ya utakatifu lazima atateswa. Kwa hivyo hata tuhubiri ukweli, Wasabato tutahubiri ukweli kama vile Kaini alivyokasirika alipoambiwa ukweli, na makanisa mengine watakasirika. Kitakachowaka, mtateswa, mtapigwa, mtauawa. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9, nasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Unasikia majibu ya Kaini? Nasikia mimi niko mchungaji wake. Kuko hifie zamana yuko na kauli zake. Fulani yuko wapi? Mimi nambeba basi mgongo. Au nilimtia mposhi.
Ukiona wale watu ni tabia za nani? Huyo usishinde unafikiri mengi. Huyo ni Kaini aliye mbele yako. Maana tabia za Kaini ni kujibu ovyo. Ehe, we ni nani? Unavitafutia nini? Kwenu ni wapi? Huyo ni nani? Kaini. Acheni na hayo mambo. Hata Kaini alimjibu Mungu ovyo ovyo. Lakini swali, hata Mungu alimuuliza, alikuwa anasoma mahali ambapo Abeli iko? Alikuwa amejua kwanza Kaini amefanya nini? Ni kama kwa Adamu, alimuuliza Adamu huko wapi? Alikuwa anasoma kwenye Adamu yuko? Alijua, alitaka Kaini naye aweze kujitambua, atubu dhambi yake ya nini? Ya uaji. Alitubu, akasema sijui mahali ambapo usiende mtafuta na wewe. Oh, niambilie fulani niko naye pesa sijende yako. Mama fulani niletee maji nikunye. Wewe hauna mikono. Kaini. Ukiona yule ni Kaini ambaye yuko ndani ya nyumba. Tena mnajua si wanaume tunakuwa na katabia. Mimi naweza kuwa niko hapa, kopo iko pale. Nitakuita huko kule, kanipatia nini? Sababu gani? Wamama ni sababu gani? Unajua tabia ya wanaume, shida ya wanaume nao sio wao. Nao sio wao. Wameumbwa vile. Ni mashefu tu. Basi nadanganya. Nani mweko na watoto? Fia na garso, vevangali wa kidogo. Nani? Wewe. Unaona tabia zao ziko hai. Ushaona garso anakamata kapopia na tia kumgongo. Jua nini? Mimi utaona ona ule fia wako, oh bebe yonya. Au ndio wana? Tena ule garso wako akikwambia kitu, mama nipe chakula hiki. Si ndio? Eske pia anasemaka vile. Kwa hiyo wao wameumbwa, kazi yao ni kutawala. Ndio maana wakati uko mwanamke unataka na utawala ndani ya nyumba, haiwezekanake. Hatufanye namna gani, haiwezi. Vinginevyo mtabomola. Maana mnajua kuku. Mnajua kuku. Mmewahi kuziona? Na jogoo mbili mshaziona? Sasa ziko pamoja, zinawikaka pamoja. Siku jogoo zikakuja zikakutana mara ya kwanza, zinafanya ile watu wanaita ni bras de fer. Si ndio? Zinaanza kupigana, yenye itashinda yengine ndio yenye itakuwa inawika. Kama ile ilishindwa inasubutu tu kuwika, vita hamtaweza iponesha. Ndio maana na mwanamke usitafute kufika kunyumba uanze tawala, hamtawezana. Na wanawake hao mara nyingi wanawashauria, kama hauko tayari kutawaliwa usiolewe, ubakie kwenu. Mimi nasema uongo? Kama uko tayari kutawaliwa ubakie wapi? Hautawezana na mwanaume. Na kuko mtu aliingia kwa Facebook akasema wanaume wako kama Roho Mtakatifu. Wanaishi mahali ambapo kuna amani na utulivu. Mwanaume ukimletesha fujo mara pili mara tatu, kama alikuwa anarudiaka 12 au hata 18 ataanza rudia 22. Juu afike na ika anafanya nini? Hataki kelele. Na wanaume hatukujaliwa kusema mengi. Na kama mnavionaka pale ni pa kawie kadogo. Mmewahi kuiona ile kitu? Mwanaume, wataalamu wanasema kwamba les femmes par jour anapasha sema 25,000 mots. Si ndio? Wakati mwanaume ni 12,500 nazo hazifikaki. Ndio utamwambia baba fulani kunyumba iko hivi bo sawa.
Na amemaliza. Oh, mtoto walimfukuza kwa masomo, okay. Basi wanavukishaka pale. Na wakati mwingine unaweza muomba kitu, anakuangalia, alafu anaendelea na mambo. Sasa mwanamke ambaye hana akili, oh, ananidharau. Hapana, ni tabia zao. Wanaume hatujue sema mingi, hatujue ile. Ukinisemesha mingi anasimama nafanya anajiendea.
Nine.
Yeye anatumia akili sana. Umemwambia kitu niuzie nguo, anakuangalia na nyamaza. Maana anaanza fikiri, sasa atapata makuta wapi, nitafanya namna gani? Sasa ukianza ongeza ingine, deja unamvuruga na inaishia. Na ndio maana hawapendake maswali mingi. Umuulize swali la kwanza, la pili, achia pale. Ukitia la tatu, maana mnatafuta mvurugano.
Kula kofi.
Mbona ni baba wa nyumba ataifundisha. Sasa hao na Kaini wao walikuwa vile. Tuendelee na paisha kufuata. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka.
Juu.
Si Mungu alikuwa anajua mahali ambapo iko.
Ndio.
Alimuuliza iko verse 9. Lakini verse 9 anamwambia sauti ya ndugu yako inanililia wapi? Haya maneno tunapata katika Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwenda hadi 12. Sema, na alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa, mstarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli. Wajoli ni mitume, wajoli au wahubiri na wengine wanaosema ukweli, wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama kuna watu waliuawa. Sasa Mungu anaonekana ananyamaza. Walikuwa wanashuhudia ukweli, wakashuhudia Injili, wakauawa. Ukisoma historia za Biblia, tuendelee. Ukisoma historia za Biblia zinatuambia kwamba katika zama za giza kanisa Katoliki, ile lazima niiseme, maana hata wenyewe wanavisema katika vitabu vyao. Nina kitabu chao kinaitwa Historia ya Wokovu, iko ndani hii mambo ambayo nataka kusema hapa. Nasema hivi, zama za giza, le Moyen Age, Eglise Catholique iliua 100 millions de personnes kwa sababu walikataa mambo yao. Sasa wale ndio wanazungumziwa pale, waliuawa kwa sababu ya ushuhuda wa neno la nani? La Mungu. Sasa ili Mungu awatendee haki, lazima wengine nao wauawe kama wao. Ni wanani? Ni nyie. Kama hautaki kuuawa nao, ujue kama wewe unafanya namna gani. Wewe haustahili kwenda mbinguni. Maana lazima utetee Injili hata damu ifanye namna gani? Mwangike. Kama hauko tayari, ukiona unaogopa kusema ukweli, leo watanichukia, watanichukia. Wewe haustahili kufanya kazi ya Mungu. Maana wahubiri na mtu ambaye anakemea hakuna anayempenda. Kweli au uongo? Ukaona makanisa zetu leo tunaanza kupenda mhubiri wa kuchekesha. Yaani akichekesha tunaona ndiye amehubiri vizuri. Lakini roho ya nabii inasema ole wa mhubiri ambaye anafundisha ili kuwachekesha watu, ule naye ataangamia. Na wale watu wanacheka, ukimwambia balifundisha nini? Ule mhubiri anajua hubiri. Okay, alifundisha nini? Ule ni wa ajabu. Sasa pale amekwambia alihubiri nini? Anacheka lakini asikie kile kinachohubiri. Kama hauko tayari kuuawa ile na kuona. Mwanzo mbo hii verse ni wasomee tu kadogo. Bali wao namna gani? Wengine walijaribiwa, ile ya Bletu ndio nisome. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka. Mnajua dhihaka? Kuwachekelea. Unahubiri wanakuchekelea. Ule naye fulani anaenda hubiri pale mara leo.
Walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo na kwa mafungo na kwa kutiwa wapi? Kutiwa wapi? Gerezani. Walipigwa wamoja kwa nini? Kwa mawe, wengine wakakatwa kwa nini? Kwa misumeno, wengine walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Eske wewe siku wataleta kaki, samahani. Siku wataleta kakisu kweli, utakubali kusema ukweli? Uone Jimmy wanamwangusha pale pa. Uende angalia Alice chini. Utasimama? Jichunguze, uanze omba nguvu za Roho Mtakatifu. Mwanzo sura ya 4. Yale ni yale makundi mawili ambayo nilisema kanisa mbili ziko tu pale pale, waabudu halisi wa Mungu na wale wasio abudu wa kweli. Waabudu halisi wako tayari kuuawa, lakini wale wanaomwabudu mnyama na sanamu yake wale wanafanya namna gani? Kwanza kesho uko somo nzuri, ujumbe wa malaika watatu. Sasa Mwanzo sura ya 4 inasema, na hapa ndio mwisho, inasema basi sasa umelaaniwa wewe Kaini katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao wapi? Duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao dunia. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeye yote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara ngapi? Mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akafanya namna gani? Wakati ulikuwa unaanza kunywa pombe, kuna mtu alikuhamakia, lakini ulipoendelea, aliendelea, alikuacha. Maana Mungu amekwisha kutia nini? Alama zamani. Na hiyo alama ikisha kuingilia hakuna kuokoka tena. Kwa kuwa alikupa muda wa kutubu, ukafanya namna gani? Ukakataa. Kila siku tumekuwa tukisema hapa kuhusu energy. Mwendelea ikunywa, vinamuona ndugu zangu, inaharibu mwili. Na Biblia inasema anayeharibu mwili Mungu na atafanya namna gani? Si ni Timotheo nani wa Korinto wa kwanza 3:16 inasema mjui kwamba miili yenu ni hekalu la, kwamba anayeharibu naye Mungu atafanya namna gani? Kila siku tumelisema hapa, karika zote misururu misemburo na nini, muendelee tu, nanyi mtakuwa mmetiwa alama. Na ukitiwa alama, alama ile sio lazima ionekane, bali itaonekana katika matendo yako. Utakaposikia ulikuwa, nitaka mfano, basi mnavalaka mapantalo, tuko hapa, msemeshe kweli basi, hatutawapiga jua tuna fimbo. Muko mulianzaka zivala walianzaka hivi, mko mnaonaka zamani walianzaka hivi, iko kunyumba anajivaliaka watu ni fagiri ya Kongo, ndio vile mnaitaka. Sasa inafika, lakini mbona niko munyumba nikajivalia kakimono kuko shida? Mbona sitaenda nje banione? Akaanzia wapi? Mshambre yake. Siku zinaendelea, anaanza zoea, anarudi, anaingia msalo. Na kale kapantalo haviaishi. Anasema mbo eske nikiafula na mimi navala pantalo kwa problem. Oro zamani kwa anafula na vala vikwembe, hana shida, hana. Akasema nianze vala nini? Unaona gisi zambi inaenda kinazoeleka polepole. Iko mulupango na jambo niko mulupango sitatoka hakuna mwenye atani. Siku nyingine kaanza. Eske nikasimama nje ya lupango kuko shida. Si niko tu kunyumba. Mpaka ikaendelea, oh, nikasindikiza mtu mimi nafika pale haina shida. Sasa leo ishakuwa ndio, na leo wanaona haiko shida kwa sababu amezoea nini?
Wangapi washalala mvitanda wanakolaka ndani na vinanukaka? Tunyeshe mikono. Mie niliwahi. Unasikia shamba inafanyaka nini? Inanukaka. Lakini ule mtu mwanalalaka ndani, wakati anaendelea, eske ile harufu anaisikiaka tena? Juu ya nini? Anaisha isa. Lakini wewe ukaingia ndani, sema Mungu wangu, siwezi ingia maisha yangu. Mwenye naye anaingia, anasikia hakuna. Ile ni alama Mungu amekwisha kuweka kwamba pantalo iko dhambi, mimi naweza ivala. Kaikiminishi pia hakuna shida, Mungu anaangalia nini? Ujue ile ni alama ya Kaini Mungu amekwisha kwa kuwa kama kitu ulikuwa unaona ni kibaya zamani, lakini leo unaona sio shida, ni alama tayari imeingia. Na mwisho wako ni kufanya namna gani? Kitabu cha Mathayo sura 25 inasema namna gani? 34, 41 na 46 nasema, kisha mfalme ataambia wale walio mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa nini? Kwa ulimwengu. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na nani? Na malaika zake. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya nini? Ya milele. Bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Wangapi wanapenda waende katika adhabu ya milele? Wangapi wanasema tangu leo naachana na tabia za Kaini, sitaki kuwatesa watu wa Mungu kwa kuwasema vibaya. Kwanza wasengenyaji, mko na shida, mnasengenyanaka. Kitabu ya Edikasi nasema mtu anayesengenya mwenzake anakula nyama yake na ni mwichi na ni mzimu. Na anatumia neno sesote kanibale. Kanibale mnawajua? Hey. Ni wakanibale wanakula nyama za mtu angali hai. Ndio vile anasema ni mtu ambaye anasema kama nanyi muko mwachane na hiyo tabia ya Kaini. Kwa hiyo wangapi wanasema tangu leo hizi tabia ambazo tumezisikia leo tunakwenda kuziacha ili tupate uzima wa milele? Nyosha mikono, msimame. Tunakwenda kuomba, lakini kwa maombi yetu tunaomba ule wimbo wetu muimbe.